Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena wapenzi wasikilizaji na watazamaji katika jumla ya kuendelea kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na tiba. Na leo tutaangalia katika upande wa maradhi katika nyota 12. Tulisema kwamba nyota za wanadamu ziko 12 na hizi nyota zina majina yake. Na katika masomo yaliyopita tukafundisha pia namna ya kuweza kufahamu nyota yako wewe mwenyewe na kujua kazi ambayo inayoendana kutokana na nyota yako, bali pia kufahamu nyota yako na tabia ya nyota yako. Ilikuwa ni somo zuri sana kwa wale ambao wafuatiliaji, na nimeona kwamba kwa kuwa wengi ni wafuatiliaji, nimeamua pia kuendelea kutoa masomo mbalimbali kuhusiana na masala ya nyota. Na yote haya yanakuwezesha wewe pia kuweza kujisaidia baadhi ya matatizo wewe mwenyewe na kujua kwamba upite njia gani kuweza kutatua matatizo yako. Lengo la kutoa somo hili ambalo nataka kulitoa hivi sasa la maradhi katika kila nyota, kusudio lake ni kutaka ufahamu kwamba baadhi ya nyota au nyota kama nyota, mara nyingi nyota inasumbuka na maradhi gani, aina fulani ya nyota pamoja na maradhi ambayo mara nyingi yanakuwa yanabatana katika nyota hiyo. Alafu kisha nitakupa suluhu kwamba ukifahamu kwamba we nyota yako ni nyota fulani na ukawa unasumbuliwa na maradhi fulani, basi utumie njia gani kwa ajili ya kujitibu tatizo lako. Ima kwa mfano kama ni dua, usome dua gani ambayo itakufaa kuweza kuondosha matatizo uliokuwa nayo kutokana na nyota yako. Kuhusiana na maradhi katika nyota, tulisema nyota ziko 12. Sasa baada ya kupiga hesabu na ukapata kwamba wewe ni nyota yako ni nyota gani, fahamu kwamba maradhi ya nyota ya punda ambayo ni nyota ya kwanza katika orodha ya nyota 12, nyota ya kwanza inaitwa nyota ya punda, ambayo maradhi yake haya asilimia kubwa watu hawa wanakuwa wanasumbuliwa na maradhi ya kichwa na mishipa. Maradhi ya kichwa na mishipa. Nyota ya ng'ombe maradhi yao asilimia kubwa ni shingo, koo na koromeo. Nyota ya mapacha maradhi yao asilimia kubwa ni mabega na mikono. Nyota ya kaa asilimia kubwa ya maradhi yao ni tumbo, utumbo, matiti pamoja na kongosho. Nyota ya simba maradhi yao asilimia kubwa ni moyo, mgongo na kifua. Nyota ya ndoo maradhi yao asilimia kubwa ni mfumo wa hewa na kupungukiwa pumzi. Nyota ya mizani maradhi yao asilimia kubwa ni figo na matatizo ya kibofu cha mkojo. Nyota ya nge maradhi yake asilimia kubwa ni maradhi ya hedhi, maradhi ya nguvu za kiume, kibofu cha mkojo. Nyota ya mshale matatizo yake asilimia kubwa ni matatizo ya kitovu au tumbo kuuma kitovuni na matatizo ya ini, nyonga, kiuno na maradhi katika mapaja. Nyota ya mbuzi maradhi yao asilimia kubwa ni magoti na mishipa. Nyota ya ndoo maradhi yao asilimia kubwa ni shinikizo la damu na mafuti. Hapa nyuma nilitaja nyota ya ndoo, ilikuwa pale sijakusudia nyota ya ndoo na kusudia nyota namba 6 ambayo ni nyota ya mashuke. Kwa hiyo ndoo maradhi yake ni shinikizo la damu na mafuti, na pale nyuma kwenye nyota namba 6 ambayo mashuke, maradhi yake asilimia kubwa ni mfumo wa hewa na kupungukiwa pumzi. Nyota namba 12 ambayo ni samaki, asilimia kubwa ya maradhi yake ni maradhi ya macho na nyayo. Ndio maradhi ambayo yanasumbua sana watu wenye nyota ya samaki. Kwa hiyo haya ni maradhi ambayo katika utafiti yanaonekana yanaambatana na nyota. Japo mtu anaweza akawa na maradhi mengine tofauti na hayo, lakini asilimia kubwa haya maradhi huwa yanakamata zaidi katika upande wa nyota hizo. Kwa hiyo hayo ndio maradhi ya kila nyota, na hasa ikifikia ile miezi yake haswa, kwamba ikifikia ile miezi yake hasa na zile tarehe ambazo nyota hizo inakuwa zinatawala au zinakuwa zimechomoza, basi maradhi hayo ndiyo maradhi ambayo yanakuwa yanatawala. Na ndio maana tukasema katika elimu hii ya nyota, yani kuna katika ufafanuzi zaidi, kuna hata kwamba dawa gani mtu atumie akiwa na nyota fulani, au mtu akiwa na nyota fulani atumie kinywaji gani, au atumie mti gani, au dawa gani zinaendana na nyota fulani. Kwa hiyo hili somo kwa kweli ni pana pana sana. Siku zote huwa nasema kwamba nayazungumza haya lakini hatuwezi kuyamaliza yote. Tunazungumza kadri ya wahitaji ambavyo wanavyohitaji kufahamu, ndivyo ambavyo na sisi tutakuwa tunazungumza. Sasa basi, baada ya kufahamu hivyo, ni vizuri pia tukafahamu kwamba utatibu vipi maradhi hayo. Yaani kwa mfano wewe nyota yako ni namba 1 ambayo ni nyota ya punda, na kama ni nyota ya punda ambayo ni nyota namba 1, tumetaja maradhi yake pale, lakini maradhi yako ushajua. Sasa unajitibu namna gani? Sasa sikiliza kwa makini, tambua kwamba kila nyota ina herufi zake. Nyota ya punda herufi zake ni alifu, b pamoja na jim. Nyota ya ng'ombe herufi zake ni jim, dali na he. Nyota ya mapacha ni he, wau na ze. Nyota ya kaa ni he, twe na ye. Nyota ya simba ni ye, kaf na lam. Nyota ya mashuke ni lam, mim, nun. Nyota ya mizani ni sin, ain, fe. Nyota ya nge ni fe, swad, qaf. Nyota ya mshale ni qaf, re na shin. Nyota ya mbuzi ni te, the na khe. Nyota ya ndoo ni khe, dhe na dhad. Nyota ya samaki ni dhad, dhe pamoja na aghaini. Sasa unapokuja katika upande wa tiba, kwa mfano wewe nyota yako ni punda ambayo herufi zake ni alif, b na jim. Abj, alif, b na jim. Sasa maana yake unajitibu namna gani? Katika kujitibu, hizi herufi zina maana yake katika kujitibu. Yaani kwa mfano hiyo alifu, utaangalia majina ya Mwenyezi Mungu yanayoanza na alifu. Majina ya Mwenyezi Mungu yanayoanza na alifu utakuta kuna Allah mojawapo. Kwa hiyo tumia jina hilo, lisome kwa idadi nyingi sana, lakini pia ni vizuri ukalisoma kwa idadi ya jina lako. Ukasomea kwenye maji, au ukaandika kombe ukanywa. Hiyo yote itakuwa ni sahihi kwa ajili ya kufanikisha jambo lolote lile unakusudia katika upande wa kuondosha maradhi. Kwa mfano wewe nyota yako ni punda, herufi nyingine ni B. Katika majina ya Mwenyezi Mungu unachagua katika majina ya Mwenyezi Mungu yenye kuanza na B kuna Bariu, kuna Barru. Kwa hiyo unaweza ukasoma haya majina. Kwa mfano kuna pia herufi nyingine ni Jim katika nyota ya punda. Jim katika majina ya Mwenyezi Mungu kuna Jalilu, kuna Jamalu, Haya majina ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unaweza ukatumia hayo majina katika kumwomba Mwenyezi Mungu. Utakuwa umemuomba Mwenyezi Mungu kupitia majina yake matakatifu ambayo pia Mwenyezi Mungu anatuahidi kwamba tukimuomba kupitia majina hayo Mwenyezi Mungu atatutakabalia dua zetu. Kama nyota yako wewe ni ng'ombe, basi herufi zako ni jim, herufi zako ni hizo ambazo tumezitaja, kuna jim, kuna dal na kuna he. Basi tumia herufi hizo kwa ajili ya kutibu maradhi yako, kwa ajili ya kutibu maradhi yako uliokuwa nayo katika mwili wako. Kwa hiyo utachagua majina ya Mwenyezi Mungu, maana kutumia herufi, maana kichagua majina ya Mwenyezi Mungu ambayo yanaendana na herufi hizo ili uweze kujitibia kutokana na maradhi ambayo yanayokusumbua. Ni vizuri hapa nizirudie hizi herufi, maana katika orodha ambayo nilikuwa nimetaja naona kidogo palikuwa na mushkeli, yalikuwa hajapangika vizuri, na ni bora kutoa kitu ambacho chenye kuweza kuleta manufaa. Kwa hivyo ngoja nichukue hapa na daftari langu maalumu. Naona hapa kuna mambo kidogo yaliandikwa ambayo sio katika zile herufi. Unaweza ukaandika tena vizuri kiumakini kabisa kwamba hizi herufi tunapozitaja pamoja na nyota ambazo zinazohusiana na hizo herufi. Inshallah taala tutatoa jedwali hapa ili iwe rahisi zaidi kwa kila anayefuatilia aweze kufahamu kwamba nyota hii herufi zake ni herufi hizi na hizi na hizi na hizi. Naam. Ni vizuri sana kuweza kufahamu hizi elimu kiundani kwa sababu Zitakusaidia katika maisha yako, katika kutibu maradhi, kwa sababu sasa hivi katika matatizo makubwa yenye kuwasumbua watu ni masuala ya maradhi mbalimbali, mengine yanazuka mapya hayajulikani yametokea wapi. Kingine, jitahidi sana kusubscribe channel yetu ili uweze kupata kila video ambayo itakuwa imetoka, kwa sababu kila wakati tunatoa video na masomo haya yakikupita, ina maana kwamba utakuwa umesharudi nyuma. Kwa hiyo inatakiwa kila video ikitoka, basi na wewe uweze kufahamu kinachoendelea kupitia somo hilo au kinachoendelea kupitia kile ambacho unatakiwa uweze kufahamu. Kwa hivyo nitaweka herufi hizo katika mfumo wa kuandikieni hapo, mtaziona. Nyota ya kwanza herufi zake ni alifu, mimu na dhali. Hizi ndo sahihi zaidi, alifu, mimu na dhali. Nyota ya pili ni be, nuni na dhadi. Nyota ya tatu ni jim, sin na dhe. Nyota ya nne ni dali, ya aini na ghaini. Nyota ya tano ni alifu, he na fe. Nyota ya sita ni wau na swadi. Nyota ya saba ni ze pamoja na qaf. Nyota ya nane ni he na re. Nyota ya tisa ni twe na shin. Nyota ya 11 ni ye na te. Nyota ya 10 ni ye na te. Nyota ya 11 ni kaf na the. Nyota ya 12 ni lam na khe. Kwa hivyo nafikiri hapo nitakuwa nimezitaja kiusahihi zaidi. Tumia elimu hiyo kwa ajili ya kujitibu maradhi kulingana na nyota yako uliokuwa nayo. Kwa ya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.